Milioni 60 mmejenga madarasa matatu, mmejenga na ofisi ya walimu. Hongereni sana. Wako wengine ukiwaambia wanakuambia hela hazitoshi. Hapa zimetosha namna gani? Madarasa mazuri, mmeweka marumaru, watoto ambao hata wale ambao hawapendi shule sasa watakuja shule. Manake akiangalia nyumbani kule mambo hayajakaa vizuri, lakini akija darasani mambo sawa. Hongereni sana kwa kazi nzuri, lakini nataka niwapongeze wananchi kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na haya, mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa chama, ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Hata kama tukitafuta fedha za kuweka uzio, basi wananchi wa kata hii na mkiongozwa na mwenyewe mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni Mheshimiwa diwani, hakikisheni na nyinyi mnaweka mkono wenu. Kwa hiyo mmefanya jambo jema. Kwa hiyo na mimi natamka kwamba nimepokea madarasa haya 10 kwa fedha za shilingi milioni 200, lakini na fedha za wananchi ambao walijitolea wenyewe kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ya wilaya ya Hai haitakuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Tunashukuru serikali yetu kwa kutuletea fedha ambazo zimetumika kwa wakati na kutuondolea upungufu wa madarasa.
Kwa naomba tuendelee kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pesa nyingi. Lakini pili, sio tu kwenye shule hii. Mwaka jana, mwaka uliopita wa fedha, tulitoa milioni 860 kutengeneza madarasa 43 kwenye halmashauri yetu, na yenyewe yalikuwa na mafanikio kama haya. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mwaka huu tumeletewa milioni 200, ndio mfano wa madarasa ndio kama haya, imejengwa kwenye kata saba, kata tofauti saba, ambayo ni madarasa 10. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alipita hapa wakati ule akiwa Ummy Mwalimu, alikuwa ametuahidi kutuletea pesa ya mabweni mawili. Hapa tuna watoto wa form 5 na form 6. Ana mabweni mawili tu na watoto wako takriban 300. Kwa hiyo kuna watoto wengine wanalala kwenye, wametumia madarasa kama mabweni. Kwa hiyo na sisi tunaomba tusaidie kulisukuma hilo tuweze kupata pesa ya kutengeneza haya mabweni.
Lakini kwa hali hii ambayo rais wetu ameamua kuwekeza katika huduma za jamii hasa elimu, nadhani muda si mrefu shida ya madarasa katika nchi hii itakuwa adimu. Sisi tuseme watu wa Hai tunashukuru sana na tunamuombea kwamba shida zetu zitatatuliwa kila tutakaposema kwamba tunapungukiwa hiki.